Sure ciana icio nĩ irathoma na kĩo na nĩ mũramatara ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo magatuĩka kĩguni kĩnene kũrĩ mĩciĩ na society in the next few years. The other thing I want to address nationally and especially given mambo ya technical vocational colleges. Mimi nataka niulize serikali. Leo tumekuja hapa to launch, officially launch the Kiharu Technical and Vocational College. We have been postponing this launch so that kwanza wanafunzi washike laini na wakuwe wengi na kwanza ijulikane. Na tukaona sasa imeenda na Wakenya sasa wanajua Kiharu Technical. Na tumeilaunch siku ya leo officially. But on the same length, we have also launched a tuition block ambayo tumeipea jina ya Mwai Kibaki Tuition Block katika Kiharu Technical and Vocational College. Na mkiangalia hiyo ujenzi tumefanya hapo ya Kiharu ya Mwai Kibaki, I can dare say there is no other TVC in the entire Kenya ambayo iko na block kama hiyo. Hakuna. Na tumefanya hizi kama we have done this kwa sababu tunataka wale watu wanatoka katika secondary schools wanapata, sio wale hawa transition kwenda universities, wanapata nafasi ya kupata course ya kujisaidia kimaisha or a skill. Na nataka niulize serikali, tukiwa hapa tunakumbuka Mwai Kibaki through the launch of Mwai Kibaki Tuition Block. It is important that we look backwards as leaders to learn lessons from how Kenya has been led in the past. Mwai Kibaki alianzisha mfumo ya sisi kusoma bila malipo. Na sasa tukiongea hivi sasa, primary schools katika nchi ya Kenya, school fees ya primary school iko juu kuliko day school ya secondary ya hapa Kiharu. Serikali kule Nairobi wanasema kuna masomo bila malipo, lakini it's not true. Even primary schools, there are school fees currently. Na nawauliza, it is time now tujue ya kwamba for Kenya to progress, lazima tuweke future ya hawa watu wote who are school going, tuiweke katika mienendo ya progress, na ni katika elimu, katika masomo. And that is why I want to request. Tunaona serikali wanarushiana mambo, maneno. Mara wanasema school fees ya TVCs ati itakuwa over 100,000. Mara wanasema ni 67,000. Mimi nimeongea na principals katika TVCs katika nchi ya Kenya. Unfortunately, as Kenyans are katika nchi ya Kenya, serikali ikisema kitu, there is very low level of trust. Kwa sababu hata capitation ya last year katika TVCs zetu, serikali hawakutuma. Jana tumeona wakipiga kifua wanasema wamelower school fees ya TVCs to 67,000. I want to tell those who are in government, school fees and capitation is not dispersed through the word of mouth. It is dispersed through sending money to our learning institutions. Na Wizara ya Elimu tunataka kuwaeleza hivi. Wazazi wa Kenya hatutakaa wanafinyiliwa ati wanalipa katika TVET zetu out of the pocket, ati wanalipa over 35,000 shillings. That will not continue in the Republic of Kenya. Na capitation munasema munatuma around 44 or there about 1,000 shillings. Ni sawa. Hata principals wanasema it is okay. Lakini isikue hii mambo ya kuongea peke yake, mkiongea mumevaa masuti katika mikutano kule Nairobi, mnasema tumepeleka school fees chini. School fees, schools are not run through words of mouth. Schools are run through money. Na nyinyi Wizara ya Elimu mtume pesa ama ni sisi tutakuja kusomea katika hizi TVETs. We will not go, we are not going to sit. Hatutaendelea kukaa chini tunabembeleza watu. Wanapora mali ya umma.
Na hawana pesa ya kutuma katika universities na colleges katika Kenya. Na kwa sababu sio sisi tumewaambia jana museme 67,000, we want to tell you, we are waiting to see the next 2 weeks. You must send that money to our technical vocational colleges. Na mnaona naongea hivi kwa hasira kwa sababu me I converse, I talked a lot to our learning institutions. Naongea na headmasters, naongea na principals, naongea na principals wa technical colleges katika Kenya. They cannot talk vile mimi naongea. Na hata nikipea our principal nimuulize pesa ilitumwa, hata sema yes or no, kwa sababu pia anatetea kazi yake na ni haki yake. But we have been elected to talk on their behalf. Pesa imekuwa appropriated bunge, Wizara ya Elimu, hata kama hiyo pesa haitoshi, mtumie article 223, muweke pesa katika TVCs katika Kenya, na hiyo pesa 2 weeks ikuwa imefika katika mashule. The other thing nataka niseme, ndio nirudi sasa ya mwisho. Hapa hii barabara ilikuwa baya, tumetengeneza sasa iko sawa. Tunatengeneza pale Gaitheri Thuita, iko rami hapo. Tumeanza rami ingine pale Kaweru irathie kilomita 2, hari mundu urathi wake kilomita ingĩ 2, na bara ĩyo nĩ njũĩ no ĩriumĩrana nginya harĩa mũgumo-inĩ Gakurwe. I know about that. Tutaendelea na jukumu hiyo. Hata huko chini tumejenga barabara kutoka Kafuta kwenda Mitundu kwenda Kigetoini, na tunaendelea na hizo kazi ambazo mbunge anachaguliwa afanye. Stima bado tunaendelea, na maji ikipatikana pipes rimwe mheshimiwa Gathe wa Njeri agoka na rĩrĩa rĩngĩ tukanyitanĩra. So all those natajataja tu kwa ufupi kwa sababu leo ilikuwa siku ya elimu sana sana, and we will continue to do that kwa sababu tunataka pia our villages ziende mbele. Na pia nafurahi sana kwa sababu hii TVET imefanya hii Gaturi ikuwe kama city. Watu wanalala hata Gakurwe wanakuja hapa. Ati ndivyo mnasema nini? So mimi nafurahi sana kwa sababu nyinyi mumenilea, nyinyi ni wazazi wetu, my brothers and sisters. Mkifanikiwa kwa sababu ya kitu kama hii, that is my reward. And we will continue to support.